Mheshimiwa Shekhe wa Kata, mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya yetu ya Shinyanga, Mheshimiwa naibu imamu wa msikiti huu, viongozi kwa ujumla, wajumbe wa kamati ya msikiti na uongozi wa ujumla wa ngazi ya kata, akina baba na akina mama, nitumie nafasi hii kusema machache baada ya kuibahatisha nafasi pekee ya kuhudhuria kikao hichi. Lazima niseme ule ukweli ambao nimeusikia kwa masikio yangu. Napongeza kwa dhati toka moyoni mwangu juu ya utaratibu ambao umeandaliwa na uongozi kwa ajili ya maendeleo. Ni programu kali sana ambayo iko kitaalamu. Na vile vile niseme kwamba mmeshughulisha akili zenu, mmezishughulisha akili kubuni jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema hapa duniani na akhera kesho. Lakini vile vile shukrani za dhati kabisa zimwendee Mheshimiwa Sheikh wa kata hii ambaye ndio mwenyekiti wetu wa BAKWATA wa mkoa kwa kuendelea kutusimamia sisi upande wa halmashauri kama watendaji wake, na ndio maana ameanzia kutoa mfano chumbani kwake kama kiongozi wa shughuli za kimaendeleo BAKWATA kwenye kazi ya kata na hatimaye kwenye ngazi ya wilaya na mkoa. Mimi kwa nafasi hii kama katibu wa wilaya ninawaunga mkono kwa dhati juu ya shughuli hizi ambazo mmezianzisha. Nawaomba tu watendaji wenzangu, makatibu na wahasibu, ninyi mko chini ya mwenyekiti wa wilaya na mimi katibu wenu. Tujitahidi sana kutekeleza yale yanayopangwa na kuyasimamia. Kadri tunavyosimamia ndio tutakapoyafikia maendeleo. Vile vile kwa nafasi ya katibu wa kata, wewe wamesha kufanyia kazi, wamebakia makata zingine. Haya yote ambayo yamezungumzwa ilikuwa ni utaratibu ambao tulikuwa tunaandaa na mwenyekiti. Kwa hapa nimejiridhisha kwamba kazi imeishaisha ile ambayo tulikuwa tunaitarajia. Kitu kikubwa ni utekelezaji na usimamizi na kuhakikisha kwamba lile lililoazimiwa linatekelezwa. Huu ni sawa sawa kabisa na mpango kazi wa awamu hii ambayo iko mbele yenu. Mkiitekeleza kikamilifu, mtakuwa mmeyafikia maendeleo. Na ile kupuuza puuza, jamani, naomba mimi tuiache. Yapo mambo mengi ambayo watu wamejitahidi sana kuyaanzisha, kutumia akili zao kwa hali ya juu sana ili kuyatafuta maendeleo, lakini baadaye yanafia mikononi mwetu sisi makatibu. Lazima niseme ule ukweli, na itafika mahala na mimi nitakuwa mkali. Siwezi kuwa katibu wa makatibu wasiyetekeleza kazi. Ukatibu wangu utakuwa hauna maana. Fanyeni yale yanayoazimiwa na viongozi ili baadaye muweze kufikia maendeleo. Mihutasari, kama hujui kuandika muhtasari, basi watumie viongozi wa ngazi ya juu yako, na mimi nitashirikiana na makatibu wangu chini ya mwenyekiti wetu wa wilaya ili kuona tutapataje ufadhili ili tuendeshe semina ya makatibu na wahasibu na kujifunza namna ya kutengeneza ile mihutasari. Na mihutasari ukitengeneza, peleka kwenye kata, hiyo ndio ritani yako. Huwezi kuwa katibu hujui kuandika mihutasari. Kama hujui, pisha ili aitafutwe mwingine ambaye anaweza akatengeneza muhtasari. Na katibu ni karatasi. Hapa nikiuliza makatibu wanyoshe mikono na waonyeshe notebook walizonazo hapa kwa siku ya leo. Hamna aliye na notebook wala kalamu. Katibu gani? Samahani, hauwezi kuwa katibu bila kalamu bwana na notebook. Huyu amezungumza kama kompyuta hapa, na nina hakika anaweza kuwa imebaki.
Mwalimu Zaidi, na kuomba cha tafuta mtu yeyote ambaye ana uwezo wa kuandika muhtasari kama mwalimu hapa, au anatengeneza muhtasari alafu baadaye unaugawa. Yale maazimio ni ya muhimu, yaende, yasiende kupitia kichwa, yaende kupitia makaratasi. Mheshimiwa, naomba nirudishe mic kwako.